Za sasa hivi ni nzuri Lei. Kifupi ni kwamba ilifanyika operesheni maalumu katika eneo hilo ambako sasa hivi mradi wa SGR utapita katika wilaya ya Maswa, na sasa hivi kinachojengwa pale ni kambi. Lakini kabla hata ya mradi wenyewe kuanza, tayari wananchi wamekwisha kuanza kuhujumu mradi huo, ambapo mmoja ya wananchi wa eneo hilo alikutwa kwenye nyumba yake akiwa na madumu ya mafuta ya diesel lita zipatazo 4135, ambapo mbali na hivyo walikuta pia mifuko ya simenti, mpira kwa ajili ya kunyonya mafuta, na mtuhumiwa mwenyewe hakuwepo katika nyumba yake. Hivyo bado jeshi la polisi linamtafuta na kamanda amemweleza kwamba popote atakapomsikia basi ni vyema akajisalimisha kuliko kuendelea kujificha, kwani anaendelea kujicheleweshea haki yake ambayo anastahili ya kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo.
Rema, pamoja na kwamba mradi bado upo katika hatua za awali, matukio haya yamekuwa yakijitokeza ama hili ni la kwanza?
Hili ni tukio la kwanza kwa mradi wa SGR.
Ndio.
Tumeshuhudia kwa kipindi cha nyuma wakati wa ujenzi wa daraja la Sibiti pia kulitokea wizi wa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye mradi wa SGR ni tukio la kwanza.
Asante sana Rema Evans kutoka huko mkoani Simiyu akitujulisha.